Yes, leo nimekuleta katika shule moja iliyopo Chanika jijini Dar es Salaam, iko Ilala. Na hii shule inaitwa AHEEP Pre and Primary School. Ni miongoni mwa shule bora na nzuri sana ambayo una uwezo ukamleta mwanao na ikamnufaisha kwa kiasi kikubwa sana kwa kupata elimu iliyo bora. Hii shule bwana, mimi ninaikubali, ninaipenda sana kwa sababu mazingira yake kwanza yako very attractive, lakini licha kuwa mazingira yake yako attractive, lakini pia kitu kingine ambacho nimekipenda hapa, wako very serious katika kufundisha masomo yao ambayo wanafundisha hapa, na mtoto hapa atapata elimu iliyo bora kiasi kwamba hata kama anakwenda sekondari, unakuwa umemwandalia msingi ulio bora na makini sana. Nataka tuchungulie kwenye baadhi ya madarasa. Hili unaliona hapa, hii ni maktaba. Hii ni maktaba ya shule, na hapa upande wa kule unaona kuna meza meza na viti kule watoto wanakaa kujisomea, lakini pia ni darasa tu kama darasa. Hapa pembeni kuna meza ndogo ndogo, lakini kiukweli ni shule moja ambayo ni tamu sana, ni nzuri sana. Ukiona kama ndogo, lakini ni shule kubwa sana, inatoa elimu iliyo bora na actually mimi nimeipenda sana. Na kuna darasa moja nilitaka nikupeleke uende ukalitizame. Hili darasa ni miongoni mwa madarasa ya mfano. Madarasa yote ni mazuri, lakini hili huwa naliona ni darasa la mfano. Hapa utaona kuna bendera hii ya Uganda, kuna bendera ya nchi yetu pendwa ya Tanzania. Ngoja tuisogeze vizuri uione. Hii ni bendera ya nchi yetu ya Tanzania, lakini ni bendera ya jamaa zetu majirani inaitwa Kenya. Lakini utajifunza vitu mbalimbali. Turudi nyuma kidogo hapa kabla tujaendelea. Utaona huu mchoro unaitwa digestive system. Digestive system, yani mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Utaona pale juu pana palate, pana epiglottis, pana salivary gland, pana esophagus. Esophagus ni koo ya chakula nafikiri, chakula sijui ya hewa, wanajua wana science. Lakini pia pana pancreas au kongosho, pana ileum, alafu pana colon, colon ni utumbo mpana, appendix tunaijua ni appendix, pana anus mio sijui ni kitu gani, pana rectum, pana duodenum, pana gallbladder. Huu ni mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa mwanadamu. Mtoto anajifunza mbali na darasani, akiwa nje anaweza akajifunza. Tunaona huu hapa ni mchoro wa jicho. Tunaona pembeni hapa pana retina, pana optic nerve, lakini pia pana ciliary muscle, pana iris, pana cornea, pana lens. Lakini pembeni utaona kuna mchoro wa moyo. Mchoro wa moyo umechorwa kwa ustadi wa hali ya juu. Pana pulmonary vein, pana left atrium, pana valve, pana left ventricle. Ukienda na upande huu utakuta pana pulmonary artery, pana aorta, pana vena cava, right atrium, right ventricle. Hivyo yani kuna mambo mbalimbali yamewekwa kwa nje ambayo kama umevutika na umemleta mtoto wako amekuja kusoma hapa, lazima anufaike na mambo mengi ambayo yanapatikana katika shule hii. Hii ni map ya nchi moja amazing Afrika Mashariki inaitwa Tanzania. Hii ni ramani ya Tanzania. Pale juu unaona kuna Ziwa Victoria, lakini pia kushoto pale unaona pana Lake Tanganyika, chini hapa pana Lake Nyasa, upande wa kulia hapa pana Lake, I mean pana Indian Ocean au bahari ya Hindi. Twende zaidi. Utaona darasani the way ambavyo cheki ubao pale ambavyo umeandaliwa ni special kwa ajili ya darasa hili. Ni darasa la kwanza, utaona ubao jinsi ulivyoandaliwa. Pembeni pale kulia ni kwa ajili ya hisabati, mathematics. Pale kushoto ni kwa ajili ya kumfundisha mtoto how to write. Yeah, in short it's amazing. Lakini nataka nikuonyeshe kitu pale. Tizama pale nyuma pana vitu mbalimbali vimekuwa sticked, vimebandikwa kiasi kwamba mtoto kama atakuwa anasoma pale, anaweza kuwa mwalimu hayupo darasani au whatever, anaweza kabaki anajisomea na somo likaenda. Yeah, kwa watoto kuna vitu mbalimbali vimewekwa. Utaona hapa kuna michoro mbalimbali. Aka kadarasa bwana ni kadarasa kachekechea kwa watoto wadogo. Hii ni darasa la watoto wadogo, utaona wamewekea vikaragosi pale nyuma. Mwalimu wao amelilemba zaidi darasa, lakini pia hapa kuna mkeka ambao akichoka watoto, unajua watoto wakishachoka wanapumzika. Yes, lakini pia hapa kuna meza zao, akitaka kusoma anasoma, na ule ni ubao wao. Yes, kwa hiyo mwalimu anaweza akatulia na akawafundisha vizuri. Wow, hili ni darasa la tunaita middle class. Middle class Ni darasa ambalo ni darasa la kati la chekechea, ambalo hapa mtoto anaendelea mwendelezo ule darasa tulilopita kule nyuma, lile ni baby class, hili ni middle class, alafu mbele pale pana upper class. Hapa pia mwalimu ameandalia ubao wake vizuri, sehemu ya kuandikia hisabati, sehemu ya kuandikia mwandiko na wafundisha watoto. Darasa actually limerembwa sana, yani ni zuri, lina viti vilivyojipanga vizuri, angalia madirisha yana hewa nzuri. Na kiukweli yani mtoto wako akikaa hapa darasani anakuwa yuko very comfortable. Utatizama kule nyuma jinsi darasa lilivyolembwa, ni darasa zuri sana kiukweli. Mimi binafsi nimefurahi sana kiasi kwamba nakualika hata wewe mtu mzazi yeyote ambaye unatamani kumleta mtoto katika shule hii ya AHEEP iliyoko Zingiziwa Dar es Salaam, unaweza Ilala, Zingiziwa Chanika Ilala Dar es Salaam, unaweza kumleta mtoto wako. Tizama mwalimu alivyopanga vitu vyake kwa ustadi, wanafunzi wameacha madaftari yao pale safi kabisa, lakini watoto wanakaa katika viti kama hivi, unatizama vizuri, watoto wanakaa kwenye mazingira ya utulivu kabisa. Actually mimi darasa hili nimelipenda wakati ninazunguka kuyatizama madarasa yote ni mazuri sana, lakini hili darasa la chekechea nimelipenda zaidi ambavyo mwalimu ameweza kuliandaa. Hapa ni madarasa tuliyokuwa tunayapita mwanzo. Ni kiukweli hapa pana tenki, maji yakiwa yanatoka kwenye mvua yanakuja, pana uchochoro hapo unapitisha hewa nzuri sana, lakini pia tizama mpaka mwisho kule, mazingira ni safi kabisa. Yani hapa mbele utaona kuna sehemu ya kuwekea bendera. Kwa hiyo mazingira ya shule hii ni mazuri sana. Actually utaona jinsi ilivyopambwa na kurembwa na michoro mbalimbali ambayo inakuwa inamsaidia mtoto katika kujifunza vitu mbalimbali. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji vizuri, yeah, yule jamaa ni mwalimu. Yeah, yule jamaa ni mwalimu yule, anaitwa Mr. Bosco. Actually mazingira ni mazuri. Huu ni uwanja wa mpira ambao watoto wanasomea. Watoto wanajifunza kucheza mpira, wanafundishwa kucheza mpira, wanafurahi, wanaenjoy. Actually mazingira ni mazuri sana. Na kama umeipenda shule hii, basi ni miongoni mwa shule ambazo ziko vizuri sana za English medium. Mimi naamini umejifunza jambo na utalifanyia kazi. Haya ni mazingira ya nyuma ya shule hii. Actually tizama vioo viko vizuri sana. Ni shule nzuri ambayo ina mvuto wa kipekee kwa kweli. Mimi ninachokusihi ni usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Kassa Online TV. Asante sana.